Hivi wewe mwanamke unajikuta nani labda eh? Unajionaje? Unajiona Kajoli eh? Nakuuliza unajiona nani?
Hivi shemeji, mbona unanifokea? Kwani kuna shida gani?
Muone kwanza. Yaani unajifanya hauelewi kabisa kinachoendelea. Mtu akikutazama na kuona ni binti mwenye sura nzuri ya upole, kumbe ni nyoka mwenye sumu kali, shetani mkubwa wewe.
Mbona unanitukana shemeji?
Wacha nikutukane, maana wewe ndio umeanza kututukana sisi. Yaani unaambia oh, nenda kaongee na Muhando, mara sijui apokee simu zangu, kumbe ni mnafiki mkubwa, anajua kila kitu ulichokifanya. Kama ungekuwa humtaki, si bora tu ungemwambia. Alafu hivi unajua ni muda gani Muhando amepoteza kwa kufikiria wewe malaya?
Hivi Oliver, unajikuta nani humu ndani wewe?
Poshkwina.
Eti Poshkwina. Kwa kipi ulicho nacho wewe humu ndani? Kustiriwa? Kulipwa mshahara na dada yangu? Oliver, humu ndani unastiriwa na dada yangu, alafu heshima ifate mkondo wake. Jana ukanifungia mlango, ukaona haitoshi, ukaenda kuchukua ile chupa ulionipatia ukaificha, si ndio?
Lakini dada, mbona mimi hiyo chupi yako sijaichukua?
Nyamaza wewe.
Kumbe ni hivyo tu. Sasa ngoja nikuulize kitu shemeji. Hivi unaniambia maneno hayo wewe kama nani? Anayetaka kuniambia maneno hayo ni Muhando na wala si wewe.
Muhando mimi kwangu sio rafiki tu, bali ni kama ndugu. Nasema hivi, kuanzia leo popote tutakapotuona tuone kama kituo cha polisi. Wewe si umeamua ku move on? Move on mazima. Malaya mkubwa wewe.
Kwa mimi ni mjinga? Oliver, humu ndani tunaishi wanne. Na tunaoshinda humu ndani mara nyingi ni mimi na wewe. Kwa hiyo chupi imepeperuka. Nauliza Oliver, hiyo chupi imepeperuka? Oliver, humu ndani kustiriwa usinifanye ukanifanya mimi ni chizi humu ndani. Ukafanya unavyofanya wewe, unavyotaka wewe. Oliver, umeona sasa hivi naanza kukuoneshea meno na kuchekea, basi unaanza kunipanda kichwani, unaona tupo sawa, si ndio? Kumbuka wewe dadangu ndo amekuweka humu ndani, ndo anayekupa mshahara. Dada yangu ni bosi wako, basi kumbuka hata mimi ni bosi wako pia. Liweke akilini, usitake kunipanda kichwani. Nakupa masaa 24 Oliver, chupi ile uloibeba naomba uirudishe, na sio chupi ya dadangu tu, naitaka na ya shemeji yangu, kwa sababu naona umevuka mipaka. La sivyo humu ndani utazidi kupaona pachungu Oliver.
Mpenzi wangu, mbona kama hivi lakini? Nimetoka zangu nyumbani na kufuata kwenu. Tumekutana hapa kwa bahati nzuri na kuhagi, nimekumisi. Unanikatalia. Why lakini? Sijakuzoea hivyo. Kuna tatizo gani?
Hivi Muhando, kwani mimi na wewe ni watoto wadogo? Mimi na wewe si watu wazima? Tulivyoanza mahusiano yetu kuna mtu tulimshirikisha? Si tulikuwa mimi na wewe? Maamuzi haya ninayochukua sasa hivi, sijashauriwa na mtu yeyote. Nimeamua mimi mwenyewe. Kuanzia sasa hivi ninavyosema, mimi na wewe basi.
Jemima, yani mimi na wewe basi kivipi lakini? Mbona imekuwa ghafla tofauti na mimi nilivyotegemea, eh? Kama kuna tatizo naomba tukae chini tuzungumze, lakini sio kuchukua uamuzi wa design hiyo. Tambua mimi na wewe jinsi gani tulivyokuwa tumejenga mahusiano yetu. Watu wote hapa mtaani wanafahamu jinsi gani tunavyopendana, mahusiano yetu yako wazi. Leo hii unakuja kuniambia maneno kama hayo. Wewe unafikiri jamii mimi itanichukuliaje? Nitachekwa pia nitapata aibu. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako. Nimepanga mambo mengi sana pamoja na wewe. Why uanze kuvunja safari yetu njiani? Naomba usifanye hivyo Jemima. Please, nakuomba sana mama.
Pole Flora. Siku zote mbio sakafuni huishia ukingoni, na usijisifu una mbio, msifu naye ni kukimbiza pia. Ona Flora ulivyochoka. Hii yote sababu ya kunikimbia mimi. Kitu usichokijua ni kwamba kukimbia tatizo sio kutatua tatizo, bali ni kuongeza tatizo. Njia pekee ya kulitatua tatizo ni kulikabili tatizo. Mimi sitaki tuwe kama paka na panya muda wote kuendana. Ni kwa nini tusitafute sehemu nzuri tukakaa chini tukazungumza kuhusiana na hili swala?
Niache! Mpumbavu mkubwa wewe. Alokuambia na kukimbia wewe ni nani? Yaani mimi nikukimbia wewe? Ha! Nikukimbia wewe kama nani? Alafu hivyo wewe kaka, mimi nikuambie kwa lugha gani ili unielewe? Kimakonde, Kizalamu, Kikurya, Kisukuma au Kia? Ha? Sitaki tuharibiane siku na usifosi nikuchukie kwenye maisha yangu.
Flora,
Jina langu.
Kwani kipi hapa usichokielewa? Nimesema mimi naye basi.
Jemima, niangalie basi mwenzako jinsi gani ninavyotoa machozi kwa ajili yako, lakini wewe ni mwanamke wa design gani? Huna hata huruma juu yangu. Naomba basi unihurumie mtoto mwanamke mwenzio, lakini Jemima, nateseka hapa barabarani, watu wote wananicheka yote kwa sababu yako. Na kuomba wewe mtoto mzuri wangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuumba kwa dongo zuri sana la mfinyanzi, mtoto mweupe, rangi ya mtume kutokea Maka. Una macho mazuri, mdomo mzuri, hakika Allah amekujalia sana. Macho yangu peke yake tu yanaonyesha dhahiri jinsi gani ninavyokupenda, lakini Jemima, haya yote bado yaoni tu. Hem, niambie basi, sema ndio, sema ndio, sema ndio.
Niache.
Jemima.
samahani sana kwa kukusumbua, ila toka siku ya kwanza nimekuona akili yangu imekosa utulivu. Tabasamu lako lina mvuto wa ajabu na macho yako yanazungumza lugha ya upole nisiyoifahamu.
Ningependa sana kupata nafasi ya kukufahamu zaidi, si kwa haraka, bali kwa upole, heshima na utulivu. Naomba usome moyo wangu, si kwa haraka, bali kwa utulivu na nia njema. Please, give me the chance.
Hayo maneno sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji, ila kwa sisi wenyeji wa jiji ni maneno tuliyoyazoea.
Wewe mbona umejinamia hapo kama mjane alionyimwa mali za mumewe? Yaani umekuja kulilia huku nje. Lengo lako dada atoke ndani aje akuone unalia hapo umejinamia, ili akikuuliza uongee yale nilokufanyia, si ndio? Sasa naomba utoke hapo ulipo uingie ndani tena ukanifanyia usafi chumbani kwangu, sawa?
Sawa dada.
Na ninaomba utabasamu, yaani hata dada akikuangalia asijue kuna chochote kinachoendelea. Sasa weka minuno, weka mikunjo, alafu dada ajue kuna kitu kinaendelea. Oliver, utazidi kunichukia. Yaani utanichukiza Oliver. Yaani kama sio kukutimua dadangu, basi mimi mwenyewe naweza nikakutimua humu ndani.
Clara? Clara? Kuna mtu kasimama hapa. Amepitia wapi? Mbona kama mauzauza? Clara? Clara? Clara?
Hebu tabasamu huko. Cheka. Unachekaje hivyo kama chizi kaona jala jipya? Cheka vizuri, unachekaga hivyo. Muone. Aya, toka nenda ndani kanisafishie.
Lakini dada, wewe umeniambia mimi nitabasamu. Lakini mbona wewe umenuna? Tabasamu basi na wewe ili tufurahi wote.
Yaani usichokijua Oliver, mimi nanuna kama wewe ukinikasirisha, ukinikwaza, ukicheka, ukinifurahisha, basi na mimi nitafurahi hivyo hivyo. Lakini kama umenikwaza, huwezi kuona tabasamu langu usoni. Toka.
Ba mdogo, mimi nimekuita hapa, nahitaji kuongea nawe kuhusiana na mdogo wangu Flora. Kiukweli kila siku zinavyozidi kwenda naona kabisa Flora anabadilika. Na ninapojaribu kukwambia naona unazidi kumtetea. Sasa jana nilimwona Flora ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anajichekesha chekesha sana. Nikaona kama ni swala tu la kawaida nikapotezea. Sasa leo wakati najiandaa ili nitoke sebleni nakutana na simu ndogo. Nikiwa naendelea kuitazama ile simu, Flora anaingia. Alivyoingia nikamuuliza, Flora, hii simu ni ya nani humu ndani? Mbona hakuna mtu anayetumia simu kama hii? Nilitegemea anipe majibu yaliyo mazuri, lakini Flora akanipola simu.
Yaani hata wewe mwenyewe ba mdogo tu kwa akili za haraka haraka ukilifikiria hili swala, inaonyesha kabisa jana ni kweli Flora aliingiza mwanaume ndani.
Ah, Katiti, sio kana kwamba namtetea. Hapana. Ila kuna namna mimi najaribu kutengeneza wewe na yeye muweze kuelewana. Kwa hivyo sio kana kwamba sikuelewi. Wewe nakuelewa na yeye pia namuelewa. Ila najaribu kutengeneza uhusiano mzuri baina yako wewe na yeye. Na hilo swala la kuhusiana na mwanaume kumleta ndani jana, una uhakika Katiti umemuona?
Ndiyo aliingiza mwanaume ndani, kwa sababu kama kuingiza mwanaume ndani, kwa nini anipole mimi simu? Yaani hadi nashindwa kuelewa ba mdogo. Na wewe ninapokuambia unazidi kumtetea Flora. Ehe, huyo hapo umemwona anakuja. Sasa wewe muulize afu utaona.
Ba mdogo, shikamoo.
Marahaba. Umetoka?
Nimetoka kwa Jia hapo mara moja.
Inasadikika kwamba una simu. Unaweza kunipatia hii simu na ukaniambia ni ya nani?
Simu ni ya G na hivi tunavyoongea nimetoka kumpelekea.
Mbona kaka yako kaniambia ya kuwa simu ni ya mwanaume?
Sasa ba mdogo huyu mjui. Ni kwamba siku zote yeye hapendi kuniona mimi nikiwa na furaha. Kila siku aishi kunisingizia mambo.
Kwa hiyo mimi vitu ninavyomwambia ba mdogo ina maana kwamba mimi nakusingizia. Kila siku mimi nitakuwa mtu wa kukusingizia wewe.
Sasa hapo usichokielewa ni kipi kwa mfano? Nimeshakwambia simu ni ya G, lakini unaforce uongo wewe kweli. Wewe mbona mnafiki hivi?
Ha? Ba mdogo, unaona anavyonitukana? Umeona anavyonitukana? Kila siku ninapokuambia Flora anabadilika, mimi ananitukana. Sasa hivi kaamua sasa anivunjie heshima mbele yako. Si ndio maana yake? Flora.
Ba mdogo, mimi nikiendelea kubishana na huyu hatutamaliza. Mimi nina kazi zangu huko kibao zimenijalia kwa elimu.
Yaani ba mdogo kabisa na wewe yani kabisa anakwambia vitu ambavyo havipo na wewe kabisa unamuitikia, tunakubali tu. Eti simu ya rafiki yangu. Ba mdogo, huyu hapa umemwona, huyu unamlea vibaya huyu. Unamlea vibaya. Yaani umkanyi kabisa anakudanganya kabisa hivi waziwazi kabisa eti simu ya G G G wapi huyu rafiki yake wa kike gani ana simu ndogo huyu? Na wewe kabisa anakupanga nawe unakubali tu. Siku atakapokuja kutiwa mimba hapa ba mdogo hapa wote tutashikana mashati hapa. Mimi nipo kwa ajili ya kumkanya wewe, mwisho wa siku unaona kama unamtetea tetea tu. Haya, mimi nipo hapa. Kabisa mtu anaingiza jana mwanaume mimi namuona kabisa hivi. Na ningewahi kidogo jana mimi ningewakuta ba mdogo. Mtu sasa hivi keshabadilika mwenyewe pale unavyomuona. Zamani mimi mdogo wangu alikuwa avai eleni za namna ile. Yeye kuvaa maeleni namna ile anainginia namna ile kama kamba. Eh?
Katiti, kila siku nakwambia jaribu kuwa mstahimilivu, jaribu kuwa na moyo wa ujasiri. Hebu kumbuka wewe ni mtoto wa kiume. Ni mara ngapi nakueleza hivi vitu, mbona kama unielewi? Mimi sihitaji tukurupuke kumjaji. Natamani siku ambayo nitafanya judgment baina yake yeye, basi tuwe na ushahidi wa kutosha, ili kwamba isionekane kama tumemwonea. Na ndio maana najaribu kuhimiza kwamba kuwa na moyo, sio kana kwamba sikuelewi, nakuelewa vizuri. Kwa hivyo jaribu kunielewa na mimi.
Ba mdogo wewe sasa hivi unamtetea, lakini mwisho wa siku litakapokuja hapa nyumbani mtu anakuja na mimba hapa, wewe ndio utakapoelewa sasa. Mimi nakuelekeza kabisa kabadilika, wewe unamtetea. Haya basi.